Haleluya, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya Jumatano, asante Baba. Tunaliinua juu jina lako, tunaishusha miungu mingine ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Alfa na Omega, tunakuinua wewe Bwana wa mabwana, tunakuinua wewe Mungu wa miungu, maana wewe ndiye Mungu wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuheshimiwa, na wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu yako hii takatifu. Tazama Baba, tumekusanyika leo kwa ajili ya jina lako, tunakukaribisha sasa. Karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu, maana imeandikwa wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, na wewe Bwana unakuwa katikati yao. Tazama, imekupendeza siku ya leo, asubuhi ya leo tumeweza kukutana tena kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha sasa Bwana wetu na Mungu wetu, karibu ili uweze kushiriki ibada hii pamoja nasi. Karibu Baba, karibu, tunakupenda, karibu Mungu wetu. Roho Mtakatifu nakukaribisha, karibu sasa, nitumie kama chombo chako, nitumie kama hekalu lako, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu kwa ajili ya Bwana. Nitumie sasa, nenda kaseme na watoto wa Bwana, nenda kaseme na kondoo wa Bwana. Nitumie sasa ukapate kufundisha somo la leo, ukapate kulisha mana freshi, chakula kitokacho mbinguni ambacho ni neno la Mungu kwa watoto wa Bwana aliowanunua kwa thamani pale msalabani Kalvari. Sante Mungu wa rehema, ninaibariki hata siku hii ya leo Baba. Ninaifunika kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila uharibifu, hauna nguvu juu ya yoyote Baba. Ninaomba Mungu wa rehema siku ya leo tukaanze pamoja na wewe Baba na tukamalize pamoja na wewe. Kila uovu, kila michoro ya uovu Baba ninaitengua, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu na sisi wenyewe, damu yako ikatufunike siku ya leo Baba, ikatufunike asubuhi, ikatufunike mchana, ikatufunike jioni, ikatufunike usiku. Hata tunapoenda kumaliza siku ya leo Baba, tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega, maana tumeanza na wewe ukiwa kama Alfa. Sante Mungu wa rehema, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Somo hili litakusaidia sana wewe ambaye unamcha Bwana lakini hutumii maarifa. Hili somo litakusaidia kuongeza maarifa ili unapomtafuta Bwana basi uweze kupata faida, kwa sababu kila aliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapata faida hapa duniani, lakini vile vile anapata na faida mbinguni, kwa sababu tunaishi hapa duniani lakini yapo maisha mengine mbinguni. Haya yote tunapata faida, lakini tutapata faida hizi iwapo tutamcha Bwana kwa maarifa, tutamcha Bwana kwa sheria zake alizoweka, tutamcha Bwana kwa vipengele kadhaa ambazo ufalme wa mbinguni umetuwekea, ambavyo hivi vitakusaidia wewe sasa kutembea ndani ya kusudi la Bwana, kutembea ndani ya maarifa ambayo Mungu anataka tuwe aishi kama maarifa aliyotuwekea. Maana ndio maana tunaambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini leo tutajua maarifa, na maarifa haya yatatusaidia tuweze kufurahia wokovu wetu hapa duniani, lakini vile vile na tutakaponyakuliwa kwenda mbinguni tukafurahie matunda ya wokovu wetu tuliyoyapanda tukiwa duniani. Sasa tutasoma kitabu kitakatifu. Tutasoma kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ufunuo wa Yohana 1:5-6 unasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Lakini tukija kusoma pia kitabu kitakatifu Isaya, tukija kusoma kitabu kitakatifu Isaya 6:1-8, nasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili waliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hilo ndio neno la Mungu. Somo letu la leo linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunaona hapa, tumesoma habari za Ufunuo wa Yohana, lakini tumesoma pia habari za Isaya. Tunaona nabii Isaya jinsi ambavyo aliweza kuondolewa uovu ndani yake. Aliweza kuondolewa uovu ndani yake baada ya kizuizi au baada ya zuio kuondolewa, ndipo Mungu alianza alijidhihirisha kwake. Ndipo Mungu akaanza sasa kuanza kumtumia. Na ndio maana tunaona hapa, tunaona alisema, ole wangu mimi mwenye kinywa kichafu niliyesimama kati ya hao wasafi, hao watakatifu. Maana amemwona Bwana, ole wangu. Lakini tunaona mmoja wa maserafi alifika na lile kaa la moto akagusa mdomo wake. Tukisoma 7 hapa, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Tutajadili kwa undani sana na utaangalia kwa maisha yako ni wapi ambapo unakosea katika kumcha Bwana na maarifa, na ni wapi ambapo kuna vitu vinakuzuia. Ni somo kidogo ambalo ni zuri, ni pana na litakusaidia kwa undani zaidi. Kwa nini sasa tunaambiwa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa? Maarifa ni kujua sheria za Mungu na haki ya ufalme huu wa mbinguni ili tuwe salama na uhuru pindi tuwapo hapa duniani. Narudia, maarifa ni kujua sheria za Mungu na haki ya ufalme huu wa mbinguni ili tuwe salama na uhuru pindi tuwapo hapa duniani. Tunaambiwa maarifa yapo ndani ya neno la Mungu, maana neno la Mungu ni sheria, neno la Mungu ni katiba ya ufalme wa mbinguni tunaouishi, ufalme wa mwana kondoo wa Yesu Kristo. Tunatakiwa siku zote tuishi kwa maarifa.
Tuishi kwa utaratibu, tuishi kwa kufuata katiba ya mbinguni ambayo ni Biblia, neno la Mungu. Na ndio maana Biblia ndiyo itakayokuja kutuhukumu. Neno la Mungu ndio litakalokuja kutuhukumu. Tunapaswa siku zote tujue chanzo cha maisha yetu, ambacho chanzo cha maisha yetu, kuishi kwetu, chanzo chake ni Yesu. Maana yeye ndiye uzima wa milele. Pasipo Yesu tunaonekana ni wafu, kwa sababu yeye ndiye anayegawa uzima wa milele. Yeye ndiyo maji yanayotupa uzima wa milele. Yeye ndiye Mungu anayetupa uzima wa milele, na yeye ndiye chakula chetu ambacho ni neno la Mungu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima wanadamu tujue chanzo cha maisha yetu ambacho ni Yesu au Bwana, maana yeye ndiye uzima wa milele na yeye ndiye ufufuo wa wafu, aliyetufufua dhambini na kutufanya kuwa hai tena kwa nguvu ya msalaba na damu yake iliyotusafisha na kuturudishia mamlaka na utawala wa kifalme na kikuhani tuliokuwa tumeupoteza pale siku ambayo mwanadamu alidondoka dhambini. Adamu na Hawa walidondoka dhambini wakamuasi Bwana. Ndio siku ambayo anguko la mwanadamu lilikuwa limetokea. Ndio siku ambayo mwanadamu alipoteza haki, miliki na utawala wake aliupoteza, akampa adui. Lakini tunaona Mungu aliamua kushuka mwenyewe kuja duniani ili atukomboe, aturudishie tena miliki, utawala ambao kwa utawala huu na miliki hii tupate kutawala na kumiliki kama makuhani na kama wafalme wake hapa duniani. Kwa nguvu ipi? Ya msalaba iliyotufanya nafsi zetu zilizokuwa zimehesabika kama ufu tupokee nafsi mpya, nafsi zinazoishi, ili tuwe hai pamoja na Yesu, tutoke katika ufu tuingie katika uhai. Na ndio maana yeye anaitwa ufufuo na uzima. Ametufufua toka dhambini, toka kwenye ufu, na sasa tumepokea uzima. Na kwa nguvu ya damu yake iliyomwagika pale Kalvari imetusafisha dhambi zetu na kuturudishia utakatifu tena na kuitwa kama taifa takatifu tena. Kwa hiyo tunaona tunatakiwa tumche Bwana kwa maarifa ili tupate kuhesabiwa haki na kupokea yale tunayostahili pewa kama watoto wa Mungu tunaoishi hapa duniani. Tunaambiwa wengi wanamcha Bwana lakini pasipo maarifa. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi wapo mwilini. Wengi wapo mwilini. Wanamcha Bwana sawa, wanaenda makanisani sawa, wanasoma neno sawa, lakini wapo mwilini. Wanashindwa kujua kwamba maarifa yanayoleta faida, yanayoleta matunda ni maarifa ya rohoni. Mungu ukimtafuta mwilini hutamuona. Ukiwa mwilini Mungu hutamuona, lakini ukiwa rohoni utamuona, kwa sababu Mungu ni roho. Na wale wanaomwabudu wanatakiwa muabudu katika kweli na roho. Kwa hiyo mtu anapomtafuta Mungu mwilini hatamuona. Ndio maana wapo wengine wanasema mimi naomba tu, lakini sisi yani sifili hata kama Mungu huenda ananisikia. Si kwamba akusikia na kusikia, lakini shida iliyopo ni connection kati yako na Mungu. Na ndio maana mnakuta wengine mpo maeneo ya vijijini, network za internet ni shida. Unakuta mtu anaweza akawa yupo nje, network haipo, lakini mtu mpaka apande kwenye mti ndio vile vibaa vinapanda, anapata internet. Kwa nini? Ni kwa sababu pale ndio kuna connection. Kwa hiyo hata Mungu naye pana connection, connection yake ipo rohoni. Kwa hiyo tunaambiwa wengi wanamcha Bwana lakini pasipo maarifa. Kwa nini? Kwa sababu wapo mwilini. Tunaambiwa hapa mfano huyu mtumishi wa Mungu Isaya, Bwana alimpa wito, alimuonyesha, alisema naye kabla kwamba atakuja kumtumikia. Alishamuonyesha, alishaongea naye, lakini sasa alikuja kuanza kufanya kazi ya Mungu baada mfalme Uzia kufa. Angalia hapa tunaambiwa baada ya kufa kwa mfalme Uzia, tukisoma kuanzia 1, anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Kwa nini hakumuona Bwana kipindi mfalme Uzia anaishi?
Ni kwa sababu Mfalme Uzia alisimama kama mfalme, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa na miungu yake, alikuwa na sheria zake, alikuwa ni zuio kwa sababu alikaa kwenye malango. Na ndiyo maana tunaambiwa baada ya Mfalme Uzia kufa, ndipo Bwana sasa alipojidhihirisha kwa nani? Kwa mtumishi wake. Kwa nani? Kwa mtumwa wake. Kwa nani? Kwa nabii wake Isaya. Na ndipo Bwana alipomtokea mtumwa wake au nabii wake Isaya. Na ndipo Isaya aliposema, ole wangu kwa kuwa nimemuona Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana, na mimi kinywa changu ni kichafu. Lakini alikuwa akimtumikia Bwana, alishaanza kumtumikia Bwana, lakini sasa katika vile vigezo na ule utiisho ulikuwa bado. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa bado yupo azuiaye. Kwa hiyo bado alikuwa akiishi sawa, huenda alikuwa akiishi maisha ambayo na yeye pia somehow yalikuwa kama ya mwilini kiasi. Anampenda Yesu, anamtumikia Yesu, lakini bado yuko mwilini kiasi. Lakini alikuja akabadilishwa, akafishwa kabisa baada ya mfalme Uzia kufariki. Na ndipo Bwana alipomtokea. Na nini kilitokea sasa? Alivyotamka, ole wangu kwa kuwa kinywa changu ni kichafu. Kwa hiyo bado alikuwa ana mazuio. Anamtumikia Mungu lakini bado kinywa ni kichafu. Anamtumikia Mungu lakini bado kuna vitu vinavyomzuia. Ukiacha tu mfalme Uzia, kuna vitu, maana anasema, amesema mwenyewe, maana kinywa changu. Tukisoma hapa 7 anasema, tukisoma hapa kuanzia 6 anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akanigusa kinywa changu. Kwa hilo akaniambia, tazama hili, nimekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kwa hiyo bado alikuwa na dhambi, bado alikuwa ana uovu, lakini akiwa tayari ameshaitwa kama wito pamoja na Bwana. Lakini baada ya kufariki sasa huyu Uzia, mfalme Uzia, ndipo Mungu alipojidhihirisha na ndipo alipobadilishwa, na ndipo ambapo sisi watoto wa Bwana tunapaswa tubadilishwe. Tunapaswa tumpe Yesu maisha yetu yote, tubadilishwe. Angalia, huyu alikuwa akimtumikia Bwana, lakini mpaka mfalme Uzia alipokufa ndipo Bwana alipomtokea na kumbadilisha. Maana ametamka mwenyewe hapa, anasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Sasa hapa tunaambiwa baada ya mfalme Uzia kufa, Bwana alimtokea nabii Isaya na kuanza kumtumia. Mfalme alipokuwa bado yuko hai, alikuwa ni kama zuio la ufalme wa mbinguni. Ndio maana wapo marais wengine ni kama marais sawa, lakini rais kama rais, kiongozi anayeongoza nchi amekaa kwenye kiti cha enzi. Sasa inategemea hicho kiti alichokaa ni Mungu yupi aliye naye. Kama si Mungu wa mbinguni, basi hicho kiti amekaa Mungu wa dunia hii. Sasa unakuta mara nyingi anapokaa Mungu wa dunia hii huwa anazuia kusudi la ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mpaka Mungu saa nyingine anapoamua kumuondoa mtu huyu, ndipo unakuta ufalme wa mbinguni sasa unaanza kuonekana, unaanza kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapata nafasi sasa yeye kukaa kwenye hicho kiti cha enzi kama mfalme na kuwakilisha ufalme wake wa mbinguni. Kwa hiyo tunaona baada ya mfalme Uzia kufa, Bwana alimtokea nabii Isaya na kuanza mtumia mfalme alipokuwa bado hai, alikuwa ni kama zuio la ufalme wa mbinguni. Wengi maisha ya sasa tunaishi sawa, lakini bado kina Uzia wapo wanatuzuia tusimuone Bwana wala tusimtumikie Bwana. Narudia, wengi katika maisha haya tunayoyaishi bado akina Uzia wapo tunaambatana nao, bado akina Uzia wapo tunaishi nao, bado kuna tabia za kina Uzia ambazo zinatuzuia kumuona Bwana.
Uzia anaweza akawa ni maagano ya kifamilia. Uzia anaweza akawa ni miungu. Uzia anaweza akawa ni machukizo na mambo mengi zaidi ya hayo. Haya yote ni kama uzia katika maisha yako. Tunapomtafuta Bwana, tumwombe Bwana awaondoe wakina uzia wetu, na Bwana anapowaondoa wakina uzia wetu au vizuizi, tunakuwa tupo tayari kulipa gharama ya matengenezo. Narudia, tunapomtafuta Bwana, tumuombe Bwana awaondoe wakina uzia wetu, aondoe vitu ambavyo ni uzia wetu, ili sasa tuweze kuwa tayari kulipa gharama ya matengenezo, ya kutengenezwa kama Isaya tunaambiwa aliguswa mdomo wake na kaa la moto. Na sisi tukubali kulipa gharama ili Mungu akomboe roho na nafsi zetu, tufe kwa ajili ya Yesu. Napendaga kutoa mfano, mtu akiparalyze, ukimchoma na sindano asikii maumivu. Anaweza akaweka mguu hapo kwenye moto, anaungua mpaka mfupa, asikii maumivu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake wa nje huu umekufa. Ndio mtu akifa huu mwili wake wa nje kwa ajili ya Yesu, hata apitie dhuruba, apitie mapito, apitie matatizo, ndo kwanza ana amani, ana furaha, hawezi kutikiswa imani yake akamwacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amekufa. Yale majaribu, madubwasha ni kama yule aliyeparalyze kawekwa kwenye moto na asikii maumivu yoyote. Ndicho Mungu anachotaka. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka sawa, umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako sawa, lakini bado uzia hajafa ndani yako. Unaweza ukawa umeokoka sawa, unampenda Yesu sawa, unasema wewe ni taifa takatifu sawa, lakini bado uzia hajafa ndani yako. Uzia ni matendo mabaya, uzia ni dhambi, uzia ni uovu, ambayo haya yote yanazuia Mungu kutenda, yanakuzuia kumuona Bwana, yanamzuia Bwana hata kujibu maombi yako. Maana Bwana anasema maombi yako yakiwa yanatolewa na mtu mwenye dhambi, kwake ni kama kelele. Hata sasa si kwamba hajasikia, anasikia, kwa kuwa sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia, lakini maovu yetu ambayo ni dhambi ndiyo yanayotutenganisha na Mungu. Kwa hiyo kama mtu uzia hajafa ndani yako, kama mtu pamoja na unampenda Yesu, umemkiri Yesu, unasoma neno, lakini kama uzia bado hajafa ndani yako, kama vile vitu vya kiuzia bado havijafa ndani yako, kama vile vitu vya kiuzia bado havijatoka ndani yako, mapepo, mateso yataendelea kukutesa pamoja na kwamba una wokovu. Ukishaona bado unapitia magonjwa na una Yesu, bado unapitia misukosuko ambayo hii sio kwamba ni majaribu ambayo Mungu amelileta, sababu yapo mengine ni majaribu ambayo tunapimwa imani zetu na Mungu, na hata unapopata hayo Roho Mtakatifu anakushuhudia kabisa ni jaribu limetoka kwa Mungu. Lakini unaweza ukapata jaribu, Roho Mtakatifu anakushuhudia ni adui, piga hapa, fyatua hapa, na liye jaribu linakwisha. Kwa hiyo yapo ambayo Mungu anayaruhusu, mfano kama Ayubu, Bwana aliyaruhusu, alikuwa anapimwa imani yake. Kwa hiyo vipo vitu vingine na majaribu mengine ambayo yanaruhusiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lakini yapo magonjwa mengine pia yanaruhusiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ili kupitia magonjwa hayo upate kuombewa na Bwana apate kujitukuza kwamba ndiye Mungu anayeponya. Maana kwa kupigwa kwake pale msalabani alisema imekwisha, magonjwa, dhiki, tabu na kila uovu imekwisha. Kwa hiyo tunaona Isaya aliguswa na kaa la moto na kufutiwa dhambi yake. Mdomo wake Isaya tunaona ulikuwa ni uzia wake. Maana anasema ole wangu kwa kuwa midomo yangu ni michafu. Mdomo wako unaweza kawa ni uzia wako. Ukiwa ni mtu unayependa masengenyo, unapenda umbea, unapenda kusema watu, penda kusema watumishi wa Mungu, watumwa wa Mungu, furaha yako ni kusema tu watumwa wa Mungu. Uzia wako ndio kinywa chako na ndicho kitakacho kufanya uende jehanamu. Maana uzia anaweza akakupeleka jehanamu. Uzia Kazi yake ni kukukosesha mbingu. Angalia huyu mfalme kipindi anaishi, bado alikuwa ni zuio kwa huyu nabii Isaya kufanya kazi yake, lakini baada ya kufa ndio Mungu alijidhihirisha kwa Isaya, na toka pale Isaya alifanya kazi kwa uwezo wa juu sana, kwa sababu Uzia wake alikuwa ameshaondolewa katika ulimwengu wa mwili kama mfalme na ulimwengu wa roho. Kinywa chake kiliguswa na moto, ile dhambi ilifunikwa, ile dhambi iliondolewa, dhambi. Kwa hiyo tunaambiwa hapa, mtu aliyezaliwa na Mungu kama taifa takatifu, adui hana nafasi. Maana aliyezaliwa mara ya pili amewekwa kaa la moto ndani yake. Uovu haupo ndani yake, kwa kuwa Kristo yu ndani yake. Mruhusu Mungu amue huyu Uzia wako. Pasipo Uzia kufa, atakuwa ni zuio, atakuwa ni kikwazo. Uzia anaweza akawa hata mke wako, Uzia anaweza akawa hata mume wako, Uzia anaweza akawa hata rafiki yako, Uzia anaweza akawa hata kazi yako, ikakufanya ukosane na Mungu, ikakufanya ukose muda wa kumtumikia Mungu, ikakufanya uende mbali na Mungu. Uzia. Ndio maana tunaambiwa hapa, unapopata tatizo, angalia au chunguza chanzo chake kabla hujaingia kwenye maombi, ili Bwana apate kuingilia kati na kumuondoa Uzia wako. Wengine mnapitia mapito, mnapitia majaribu sawa, lakini lazima kabla hujaenda kumlilia Mungu, angalia chanzo cha hilo tatizo, sababu ya hiyo tatizo, nia ya hilo tatizo. Mtazame na kumchunguza kwanza kwa jicho la nje na jicho la ndani, huyu Uzia aliyeleta hili tatizo. Ukishajua sasa, ndio unapaswa umwendee Mungu. Baba, ninapitia haya. Ukiwa unajua kabisa Uzia wangu ni huyu, Uzia wangu ni hiki, Baba, ninapitia haya. Nilimwacha Uzia akatawala maisha yangu. Nilifungua milango, Uzia akaingia ndani yangu. Baba, ninakuja na toba. Baba, ninakuja kurekebisha. Baba, ninaomba nisamehe. Mungu anataka hivi. Lakini tukikumbatia Uzia na bado tunataka tumtumikie Mungu, tumpende Mungu, bado ni zuio. Ni kama mtu yupo nje anataka kuingia ndani, kama funguo hana hawezi kuingia, atabaki nje. Hata kama simba atakuja tamla hapo nje. Lakini angekuwa na funguo, angeweza kufungua, angeweza kuingia ndani. Kwa hiyo Uzia akitawala maisha yako, hutaweza kumsikia Mungu, kwa sababu kazi kubwa ya Uzia ni kukamata masikio ili usimsikie Mungu. Kazi nyingine ni kukamata miguu yako ili usiwe na utayari wa kumwendea huyo Mungu. Kwa hiyo Uzia akitawala maisha yako, hutaweza kumsikia Mungu wala hutaweza kumwendea huyo Mungu. Isaya alimuona Mungu baada ya mfalme Uzia kufa. Isaya alimuona Mungu baada ya kinywa chake Uzia kuondolewa, kuwekewa lile kaa la moto. Kinywa kichafu kilichokuwa Uzia kwake kiliondolewa, kikafanywa kuwa kinywa kilichobarikiwa, kinywa chenye bariki, chenye kubariki, kinywa kilicho kisafi. Na ndipo alipoanza kutabiri na kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Uzia wake aliondolewa. Uzia wake alikuwa amekufa, ameondolewa. Kinywa kilitakaswa cha Isaya na kutumiwa sasa ili apate kumtumikia Bwana. Wengi wanaenda makanisani, wapo kimwili tu, wakijua kanisa ni jengo na kumtafuta Bwana mwilini, kwa kuwa Uzia wao anakuwa bado amekamata nafsi zao, anawamiliki, anawatawala, anawakontrol. Uzia akikamata nafsi yako, wokovu wako ni kazi bure, kwa sababu wokovu wako unatakiwa uoperate na mtu wako wa ndani, sio huyu wa nje. Huyu wa nje hatanyakuliwa, ila huyu wa ndani ndiye atakayenyakuliwa. Kwa hiyo huyu wa ndani ndio anatakiwa aoperate na sheria za wokovu, sheria za Mungu. Huyu wa ndani akioperate, huyu wa nje pia ataoperate pia. Bwana ametuokoa kutoka katika dhambi Kutoka katika ufalme wa giza akatuhamisha, akatuketisha kwenye ufalme wake wa milele. Tuliokolewa msalabani kwa kutoa uhai wake ili tuwe huru na mamlaka ya adui. Bwana anatushangaa sana kwamba tumekombolewa, tumeketishwa juu ya ufalme ulio mkuu, ulio juu kuliko falme zote za hapa duniani, juu ya adui yetu. Lakini anashangaa kwa nini adui yetu bado anatutesa. Yaani mtu umeokoka, ni taifa takatifu, bado adui anakutesa. Mbingu inashangaa, mbingu inasikitika, mbingu inahuzunika inapoona huyu mtu ni kama mtu gari analo, funguo ya gari anayo, lakini kakaa kwenye siti hawezi kuendesha. Ndivyo tunavyoonekana. Kwa hiyo Bwana anatushangaa sana kwamba tumekombolewa, tumeketishwa kwenye ufalme wa juu kama makuhani, kama wafalme, lakini bado adui anatutesa. Mbaya zaidi, ametupa mamlaka juu ya adui yetu na bado adui anatutesa. Lakini tunaambiwa tukifungua milango au tukitenda dhambi, shetani anapata kibali juu yetu. Ila tukiishi kwa utakatifu, shetani hawezi kutugusa wala kutukaribia. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni taifa takatifu. Ni kama mtu usipompa siri ya maisha yako, usipompa namba yako ya siri, hawezi kujua vitu vyako vya ndani. Ndio maana tumepewa, kila aliyeokoka amepewa kodi na amepewa namba ya siri mbinguni, ambayo hii namba ya siri na hii kodi shetani haijui. Ndio maana shetani hawezi kuingia kwenye maisha yako. Ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepewa namba ya siri na umepewa kodi, ambayo hii ni ulinzi wako na security yako, adui asiweze kuingia ndani kwako, ambayo hii ni Yesu, ambayo hii ni neno lake. Sasa hivi vinatufanya adui ashindwe kuingia. Kwa nini? Kwa sababu hajui au hana hiyo password ya kuingilia ndani. Na ndio maana tunaambiwa tumepewa kodi na namba ya siri, adui hawezi ijua hadi tumpe wenyewe na kumwonyesha, ndipo adui apate kuingia na kuleta uharibifu. Password yako ya benki, mtu hawezi iba pesa zako kama password haujampa au hajapewa na mtu. Mtu anaweza kabeba kadi yako akaenda benki pale akahangaika karibu lisaa, anahangaika kama namba haijui hatatoa pesa. Ndivyo ufalme wa mbinguni uko hivyo pia. Kama usipofungua mlango wewe mwenyewe, adui hawezi kuingia ndani aje akutandike, hawezi kuingia ndani aje alete uharibifu. Ni lazima mlango uliuacha wazi. Ni lazima password yako umempa adui, na ndio maana ameingia na kuleta uharibifu. Tunapofungua milango tunakuwa tumempa shetani password zetu za siri ambazo Bwana anakuwa anahuzunika sana kama watoto wake. Tumempa adui uhalali wa kuingia katika maisha yetu, kwa sababu adui amezuiwa ili asiingie, asilete uharibifu, asituguse kama taifa takatifu. Lakini anaweza kutugusa kama tumempa password zetu, kama tumefungua milango na kama tumejiweka mbali na Bwana. Maana Bwana ndiye password yetu, neno lake ndiye password yetu, ufalme wa mbinguni ndiyo password yetu, unatulinda. Mtu hawezi kuingia ndani kama funguo hana. Kwa hiyo tunaambiwa watu wana bidii ya kuimba, wana bidii ya kwenda kanisani, ila wapo mwilini, hawapo ndani ya ufalme wa mbinguni. Bado wakina Uzia wamekamata nafsi zao, bado wakina Uzia wamekamata mioyo yao, bado wakina Uzia hawajafa ndani yao. Ndio maana hawapo tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Hawapo tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Hawapo tayari kulipa gharama ya wokovu. Ndio maana jaribu kidogo likija tu ni rahisi mtu huyu kudondoka. Hata ametishwa tu kidogo kwamba ndoa itavunjika, yuko lazi amwache Yesu kwa ajili ya ndoa. Mwingine hata kutishiwa tu uchumba, mimi na wewe basi, yupo lazi amwache Yesu kwa ajili ya uchumba. Ndio tunaambiwa hawa bado akina Uzia hawajafa ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu hawapo tayari kulipa gharama ya kufa kwa ajili ya Yesu. Wengi hawana maarifa, wanabidii kimwili zaidi kumtafuta huyo Yesu, hawajui Bwana anataka nini.
Bwana anasema anayekaa kwake, ndani yake atawapa yote, atawalinda, atawapatia yote yanayostahili kupewa hapa duniani na ufalme wake ujao. Twende siku zote na hoja mbele za Mungu. Tunapopitia changamoto, wakina Uzia wanapotutesa, tunapopitia majaribu, twende na hoja mbele za Mungu. Unapopitia changamoto, nenda na hoja mbele za Bwana. Mwambie Bwana, napitia haya, nimekosea wapi? Nimedondoka wapi? Tazama nafata sheria zako. Tazama nafata neno lako. Nini ni shida mpaka Uzia anapata nafasi? Kwa sababu wengine mnaishi sawa maisha ya utakatifu, lakini unakuta mnapitia changamoto, mnapitia mapito, mnapitia majaribu. Ndio maana nimesema yapo mengine yanaletwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, yapo mengine yanaletwa kwa sababu Mungu anataka kupandishe kiwango kingine. Ni lazima upitie mtihani, na mtihani ni jaribu. Mungu anataka akutengeneze misuli ya kupanda daraja lingine, kwa sababu hata mashuleni hamuingii grade zingine, hamuingii viwango vingine mpaka mfanye mtihani, wahakikishe umeelewa. Maana huwezi ukapewa silaha na hujui kuitumia, ndio maana unapewa jaribio. Kwa hiyo yapo mengine unapitia, na unapoenda rohoni kuuliza, Mungu anakwambia, mwanangu, unapitia haya ni kwa sababu kuna daraja lingine jipya, kuna steji nyingine mpya, kuna kiwango kingine kipya unakiingia. Nitazame mimi, tazama msalaba wangu, niangalie mimi, focus, omba sana, sifu sana, soma sana neno langu, utavuka salama, nipo natembea na wewe. Bwana anasema hivyo na wewe. Ndio maana tunapaswa, unapoona unaishi maisha ya utakatifu, lakini bado kuna vikwazo ndani yako, bado kuna majaribu, kuna mapito, nenda mbele za Mungu na hoja. Maana Bwana anasema hata sasa bado hamjaja, hamjasema nami, leteni hoja, njoni tusemezane. Nenda mbele za Mungu na hoja. Baba, tazama mimi naishi kama taifa lako takatifu, ninafanya hiki, ninafanya hiki. Je, Baba, ni wapi nimekosea? Wapi nimedondoka? Ni wapi? Mbona Uzia bado ananisumbua? Nini shida? Bwana atakujuza, na ndipo utaweza kutatua hilo tatizo, na ndipo utaweza kushinda hilo jaribu. Ila sasa haya yote tutaenda tukiwa na unyenyekevu wa kujinyenyekeza mbele zake na kueleza shida zetu. Na tukishajinyenyekeza, tumeeleza shida zetu, tumeomba mbele zake kwa kujinyenyekeza na kueleza shida zetu, tumpe Bwana nafasi ya kutafakari, tumsikie Bwana. Ndio maana unapoona unaenda kwa ajili ya kuuliza jambo mbele za Mungu na unataka Mungu akujibu jambo hilo, wengi wanaenda pasipo kumpa Bwana nafasi ya kumsikiliza pia. Nakuta mtu anaenda tu, Baba nimepitia hivi, Baba na majaribu haya, Baba ni analia tu, anaeleza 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 mpaka anamaliza, amina, anaondoka amemaliza maombi. Je, ulimpa Mungu nafasi ya kumtafakari, kumsikia baada ya kumweleza? Maana anasema njoo, leteni hoja, njoo tusemezane. Umemsikia Bwana, Bwana amekusikia. Sasa je, na yeye umempa nafasi ya yeye kukwambia shida iko wapi? Umempa nafasi ya kukwambia nini tatizo? Ndio maana unapoenda kwenye maombi, unapoenda kujieleza mbele zake kwa unyenyekevu, kwa adabu, kwa heshima, eleza shida zako. Na baada ya hapo umeshaeleza, umeomba, umeeleza, kaa kimya, jipatie hata muda, hata kama nusu saa, kaa kimya. Kaa kwenye utulivu kimya, tafakari yale uliyoyaomba, na Bwana atasema na moyo wako. Bwana atakueleza ni wapi, ni nini chanzo, ni nini shida, atakueleza. Tunapoomba tu hadi mwisho, hatumpi Mungu nafasi ya kumsikia majibu yetu. Bwana anatuona pia ni kama tusio na maarifa. Kwa hiyo tumpe Bwana nafasi ya kusema nasi baada ya kusikia na kutusikia shida zetu, ndipo Bwana atapata nafasi ya kutueleza sasa. Kwa hiyo unapoenda na hoja mbele za Mungu, peleka hoja, mueleze Bwana, kaa kimya, tafakari, nyamaza kimya, tafakari.
Mungu atasema na wewe. Atasema na wewe kupitia moyo wako. Atasema na wewe. Lakini unakuta wengine Bwana anaweza akasema na wewe kupitia ndoto. Unakuta mwingine kamaliza kuomba anasema acha nilale. Anakuja kuonyeshwa ndotoni. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi sana. Anaweza akasema na wewe kupitia maombi, anaweza akasema na wewe kupitia maono, anaweza akasema na wewe kupitia neno lake, anaweza akasema na wewe kupitia watumishi wake, watumwa wake, anaweza pia akasema na wewe kupitia moyo wako. Ndio maana Bwana anasema, nasema na nyinyi lakini mnapuuzia. Ila adui akija na sauti ya ukali, akija na sauti ya vitisho, mnamsikia kwa haraka. Lakini mimi nikija na sauti ya upole, maana mimi ni Mungu niliye mpole. Mimi ni Mungu niliye mwenye huruma. Mimi ni Mungu ninayeongea na watoto wangu kwa upendo, kwa sababu ninawapenda. Ninapokuja na sauti ya upole, wengi wanaignore, wanasema hapana, sio Mungu amesema nami. Na mwisho wa siku wanapopata shida na majaribu, wanapopata kudondoka, ndio wanaishia kulia. Na mimi nawaambia nilisema na wewe, niliongea na wewe. Na ndio maana mtu anasema nilikuwa nasikia sauti mbili, moja inaniambia usifanye hiki, utadondoka hapa, nyingine anasema wewe fanya tu hautadondoka. Na ukaichukua ile wewe fanya tu hautadondoka, na ukadondoka, alafu ndio unaikumbuka ile nakwambia usifanye hili utadondoka. Na Bwana alisema nilisema na wewe, lakini uliniignore. Maarifa, tunaambiwa tuishi. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa yapo ndani ya neno la Mungu. Maana kupitia neno la Mungu tunajua sheria zake, tunajua katiba yake, tunajua katiba na sheria za ufalme wa mbinguni tunaoishi, ufalme wa mwana kondoo, ufalme wa Yesu. Tunakuwa tumejua chanzo cha maarifa haya ambayo ni Yesu. Ukimjua Yesu na ukiishi kwa maarifa aliyotupatia ambayo ni neno lake na sheria za ufalme wa mbinguni, tutaweza kumshinda adui hapa duniani na tutaweza kushinda maisha yetu na kuishi kwa amani na kwa ulinzi wake tuwapo hapa duniani, na bado tukafurahia matunda ya mazao tunayoyalima hapa duniani ambayo ni ufalme wa mbinguni tunaotarajia kuingia. Ukiishi kwa kumcha Bwana na kujua chanzo cha maarifa ambacho ni Bwana mwenyewe, Uzia hatakuwa na nafasi katika maisha yako. Adui hatakuwa na nafasi katika maisha yako. Vikwazo, mapito, tabia mbaya, dhambi, dhambi ni uzia pia, hatakuwa na nafasi katika maisha yako, kwa sababu huyu uzia wako Bwana atamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kufa, kuua huu mwili wa nje ili upokee huu mwili wa ndani, ukiwa uko hai, ukiwa uko msafi kama taifa takatifu. Na adui hataweza kukusogelea. Kwa nini? Kwa sababu umekufa, haupo duniani. Aliyekufa ni yule ambaye hayupo duniani, yupo tu kama mwili anaishi, na ndio maana wakikutafuta kwenye rada zao hawakuoni. Kwa nini? Kwa sababu haupo duniani, kwa sababu uzia wako ameondolewa, uzia wako amefutwa, uzia wako ameondolewa. Hivyo kaa chini ujitafakari. Ni nini kinachokuzuia wewe kuishi maisha ya utakatifu? Huyo ndio uzia wako. Mshinde huyu uzia wako, utamwona Bwana kwa viwango vya juu sana. Utaweza kushinda kwa kiwango cha juu sana. Ni lazima huyu uzia aondolewe. Nabii Isaya hakuweza kufanya kazi mpaka Uzia alipokuwa amekufa. Hakuweza kufanya kazi mpaka uzia wake ambacho ni kinywa chake kilipokuwa kimeondolewa uovu wake kwa lile kaa la moto. Na ndivyo na sisi lazima tukubali kulipa gharama kuwaondoa uzia wetu ndani yetu, kuondoa uzia wetu kwenye maisha. Wapo watu ambao kwako unaweza ukawaona watu, lakini ni uzia wako wa wewe kwenda ufalme wa mbinguni, ni uzia wako wa wewe kuishi maisha ya utakatifu, ni uzia wako wa wewe kumtumikia Bwana, ni uzia wako wa wewe kupata ushindi mkubwa Bwana aliyoukusudia. Lakini Bwana anapoona muda umefika, huwa anaondoa vitu ambavyo ni uzia kwako, Ili uweze kusimama imara na sheria yake na ufalme wake na kuweza kushinda. Ni lazima ukubali kulipa gharama ya kushinda wakina Uzia, wa kuondoa wakina Uzia, wa kuacha wakina Uzia, ili uweze kuishi maisha ya utakatifu. Huwezi ukaishi maisha ya utakatifu kama Uzia bado yuko na wewe. Huwezi ukaishi maisha ya utakatifu kama Uzia bado hujamuondoa ndani yako. Huwezi ukaishi maisha ya utakatifu kama bado dhambi iko pamoja na wewe. Ni lazima uchague ni Mungu yupi unayetaka kumtumikia. Ni Mungu wa Uzia ambaye ni ufalme wa dunia hii na mambo ya dunia hii, au ni Mungu wa mbinguni ambaye huyu tunaambiwa ni mtakatifu, na yule anayekubali kuwa utakatifu ni lazima akubali kufa kwa ajili ya Yesu. Akubali kuona vitu vyote havina thamani, avi give up, ampe Yesu maisha yake yote. Huyu ndiye tunaambiwa amekubali kumuua Uzia wake, amekubali kumwacha Uzia wake. Ndio maana kaa chini, tafakari, tathmini ni vitu gani, kwa nini bado uko pale pale na wokovu wako. Yupo Uzia anayekuzuia. Vipo vitu ambavyo ni uzia kwako, hivi ni lazima uviondoe, ni lazima ukubali kulipa gharama kuviacha, ndipo utamwona Bwana kwa viwango vya juu. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Tunasema asante Baba, asante kwa somo la leo, asante Mungu wa rehema, asante kwa kuwa umesema nasi kupitia wakina Uzia wetu, ambao kupitia hawa Baba tunaweza kujua na kuweza kusovu, kuweza kuwaondoa na kuweza kuishi maisha ya utakatifu kama vile wewe ulivyo mtakatifu. Maana hatuwezi kuishi maisha ya utakatifu iwapo bado tumekumbatia, bado tuna vitu vya kina Uzia. Ni lazima tuvidondoshe ili Baba tuweze kunyanyua ufalme wako wa mbinguni, maana wewe ni Mungu usiyechanganywa, wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Sante Mungu wa rehema, asante Baba, nalainisha mioyo ya kila mmoja mmoja ili Baba akapate kukaa, kutafakari, kutathmini ni nini au ni nani au ni kipi ni uzia kwake, ili Baba akapate kukubali kulipa gharama, kudondosha wakina uzia wao, kutupa na kuacha wakina uzia wao, ili Baba akapate kuishi maisha ya utakatifu kama vile wewe ulivyo taifa takatifu. Ili Bwana unaposhuka kwa ajili ya mwaliko wa parapanda, kwa ajili ya mabibi harusi wako, makundi haya sisi sote tukapate kunyakuliwa na kuingia ufalme wako wa milele. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.